Tunasema mtakapotuchagua kuingia katika madaraka ya nchi hii, kuongoza wananchi wetu, tutahakikisha mgonjwa yoyote atakayekwenda hospitali hakuna kupeleka chakula. Asubuhi atakunywa chai ya maziwa na mayai kama ilivyokuwa zamani. Tutarejesha, tunasema tena, mchana anakula wali wa pilau kwa supu ya kuku, na jioni anakula mkate kwa siagi. NLD tunasema hilo linawezekana na tutalifanya, kwa sababu tumeona wakati wa wazee wetu. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu, hospitali nakwenda, hulipi chakula, unakula asubuhi, unakula mchana, unakula na jioni bure, na matibabu yanakuwa bure, na kitanda unapewa, unaambiwa unataka kutoka au bado uendelee. Mgonjwa anaulizwa wakati wa Karume. Mimi mzee yule nimemuona, na wakati rais mimi nilikuwa nakwenda Ikulu, mimi mwenyewe tunakwenda Ikulu, anatupa shilingi 500 ikifika siku ya sikukuu. Mimi nasema nikiingia madarakani, nilisema wakati uliopita, nasema tena, nitakapoingia madarakani, mtakaponipa ridhaa, mlango wa Ikulu kwangu mie hautofungwa kabisa, hatutofunga mlango wa Ikulu. Skota kwangu mie nitapunguza, oskota ya kunioskoti mimi nitapunguza, kwa sababu mmenichagua wananchi kwa kuniamini. Sina haja ya kuweka gari 20 zinifuate mimi, naweka gari zangu 2, tena sitapanda gari ya kifahari, nitachukua gari ya kawaida ambayo itakuwa ina ulinzi mzuri. Nitatembelea katika miradi yangu, nitafanya maendeleo katika nchi yangu nikitumia gari ya kawaida. Siwezi kutumia gari la milioni 500, 600, milioni 1 wakati wananchi wangu bado wako katika hali za chini.